Dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka tena kabisa. Hili ni agano, sio agano?
Ni agano.
Ni agano, sio agano?
Ni agano.
Kwa swala la dhambi na sisi na Mungu halipo, si ndio?
Amen.
Maana yake ni kwamba maisha ya dhambi kwetu hayapaswi kuwepo. Ikitokea umekosea, hiyo haikunyimi wewe kuendelea kupata faida za kimungu, kwa sababu agano lipo kwa ajili ya kusamehe. Ni swala letu kusema hivi, kwenye sheria zilizoandikwa kwenye fahamu wangu na kwenye moyo wangu kuna sheria ya ondoleo la dhambi. Ndiyo Baba, nimeteleza hapa. Akitazama agano lake anasema sitakumbuka milele, amemaliza. Kwa hiyo usije ukasema hivi, mimi jamani, sioni faida ya kuwa na huyu Mungu kwa sababu nimekosea jana. Hapana. Kosa lako la jana halikufanyi usipokee vya kimungu. Kosa lako la jana linakuchelewesha usipokee vya kimungu. Sasa Mungu ni msafi na anataka kufanya kazi na watu wasafi, lakini anataka wewe ufahamu kwamba alishawekaga agano na sisi la milele. La lipi? Kwamba dhambi zetu hata zikumbuka tena.
Amen.
Kwa hiyo niliwahi kuiba, niliwahi kutoa mimba, niliwahi kufanya 1 2 3, yote ambayo sio kuyafanyaga alishasamehe. Kilichobaki ni nini? Ni kumbukumbu za haya matendo kwenye fahamu zetu, ambako eneo ambalo fahamu imeweka hizo kumbukumbu ndio eneo ambalo litakiwa liandikwe nini? Hapa ndo najuaga sifundishi, hapa ndo najuaga sielewekaji. Yaani tushafika hapa, ndio maana naongeleaga juu juu, nikiingia huko ndani naona kama hatuelewani. Narudia tena, kama niliwahi kutoa mimba, niliwahi kuiba, niliwahi kuzini, kufanya uasherati, matendo yote maovu, haya matendo yote Mungu yeye ameshayasamehe, hayapo kwenye akili ya Mungu. Kama Mungu ana akili, hayapo kwenye ufahamu wake, kama Mungu anafahamu. Ila pamoja na kwamba ameshayasahau, mimi kwangu yamebaki kwenye nini? Kwenye ufahamu wangu, kwenye akili yangu bado yapo. Na eneo hilo ambalo yapo ni eneo ambalo 16 inatuambia itakiwa likae nini? Agano la Mungu na sisi. Kwa hiyo ukiona kumbukumbu ya dhambi imekaa kwenye ufahamu wako, hii kuambie kwamba agano la Mungu na wewe halipo. Pagumu kidogo eh? Pagumu kidogo hapo eh? Pagumu eh? Ndio vizuri. Okay, sisi tumie mfano gani? Kama humu ndani kilitakiwa kikae hiki, humu ndani kilitakiwa kikae hiki, kijae, kichukue nafasi. Lakini kabla ya hiki kuja kukaa, nikaweka hiki. Lakini nikakumbuka kwamba ili hiki hakipaswi kukaa hapa. Kuna mtu alishawekaga agano kwamba hiki hakipaswi kukaa na ameshasamehe, lakini mimi nikaendelea kukishikilia. Maanake hiki muda wake wa kuja umefika, lakini hiki hakiwezi kukaa kwa sababu kuna kingine. Inabidi mimi ni flash kwenye akili yangu niwe na, kama Mungu anasema sitakumbuka tena, mimi inabidi niwe na uwezo wa kuhakikisha sikumbuki maovu niliyoyafanya, makosa niliyoyafanya, niondoe. Nikiondoa, agano linakuja linakaa. Likikaa ile agano, nakamilika kuwa mtu mwenye haki. Kuanzia hapo sasa kuna faida za kimungu nitaanza kutembea nazo tofauti na mtu wa kawaida. Ndio maana nyinyi mnaweza kujiuliza swali moja, baba, mbona kuna mtu fulani sisi tunamjua ni mtumishi wa Mungu, mbona baba amefanya 1 2 3, lakini mbona bado akiombea wanapona? Ni kwa sababu hapa ambapo dhambi inakaaga